Hii nchi ina serikali, ina katiba. Wewe ukitaka kufanya maandamano, katiba inakuruhusu fanya maandamano, lakini usiguse mali ya mtu, usipige mtu. Fanya maandamano yako, wala usivamie majengo ya serikali. Fanya maandamano yako, utakuruhusu kuanzia asubuhi mpaka jioni ufanye maandamano, lakini usipige mtu, usiibie mtu. Hiyo ndio katiba inakukubalia. Lakini ukiingia maandamano uanze kuvunja duka za watu, kuibia watu, hiyo si maandamano, hiyo ni fujo, na serikali itapambana na fujo. Kwa hivyo maandamano afanye akitaka, lakini asiumize mtu, asiumize biashara ya watu, isiibiwe watu. Unafanya maandamano, unazuia economy. Unajua kufanya maandamano siku moja umefunga biashara ya watu wengi. Unajua ni pesa ngapi umezuia kufanya kazi hiyo siku? So wewe unasaidia ama unaharibu? Unaharibu. Na tena wewe unataka Mheshimiwa Rais William Ruto afanye mabadiliko na miezi 6. Nyinyi mmekaa na serikali ya handshake miaka 4. Mmefanya nini miaka 4? Ni mabadiliko gani mmeleta? 4 years they've been in power. Wakitudharau na kutukejeli na kutuongelesha vibaya na kuiba pesa, rasilimali za umma. Miaka 4 umeshindwa. Huyu ameingia miezi 6, unga amefikisha 180. Alafu unawaambia ati gharama ya maisha. Gharama ni nyinyi mlileta. So afanye maandamano, hakuna mtu anamzuia, ila asiguse mali ya watu, ila wasiguse majumba ya watu, ila wasiguse magari ya watu. Fanya maandamano kama kawaida vile wanafanyaga tu. Jioni wakichoka waende nyumbani.